Niko ndani High Table Sound, ndo kama hivi ambavyo unamuona mwenyewe mupawa mwenyewe amekaa.
Karibu sana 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 sana.
You good, eh?
Eh bana, niko good kabisa.
Kabisa.
Mungu ni mwema.
Sasa hivi tukizungumzia High Table Sound, mpaka sasa hivi imetoa hits ngapi?
High Table Sound imetoa hits nyingi sana. Kwa mfano kama albamu yangu Love Sounds Different, almost 80% ni High Table Sound.
Oh.
Lakini pia mangoma kama Mapenzi Jeneza ametoka High Table Sound. Wahala Day imetoka THT, lakini production imefanyika High Table Sound. Lover Boy imetoka High Table Sound.
Oh.
Kwa hiyo unakuja kuona ni mangoma mengi. Marry Me yenyewe imeanzia High Table Sound.
Okay.
Kuna mangoma mengi. Sugar Mimi Masi iliyomtoa ya kwanza imetokea hapa High Table Sound. Wimbo wa kwanza Lulu Diva ameimbia hapa High Table Sound.
Hey.
Kwa hiyo kuna a lot of people wametokea hapa na hits nyingi zimetokea hapa sana. Na watu wasanii wengi wamepita hapa. Most of the A-list ya wasanii unaojua wameshafanya production hapa. Sema bahati mbaya au nzuri, sisi sio watu ambao tuna mention vitu vingi kwa sababu tunaamini sehemu ya production yawezekana usipate mention kwa sababu watu wengi Bongo hatuheshimu credibility. Kwa hiyo unaweza ukashiriki na mtu asikupe ukubwa huo, lakini labda sound engineer mtu wa mix akapata first priority na akaa kwenye eneo kubwa kuliko mtu ambaye amefanya composition huko chini.
Okay.
Yeah.
Na High Table Sound inafanya kazi na maproducer tofauti tofauti au ina producer wake kabisa?
Tofauti tofauti kabisa. Ndio maana tukasema High Table Sound, hii ni meza kubwa ambayo ina create sound tofauti. Ukiwa kwenye meza hii, maana yake mtu yoyote anayosoka anayejihisi yuko kwenye hadhi ya muziki mzuri, basi anastahili kukaa. Na sisi tuna producers wa hapa, kama yuko mtu anaitwa Kadri Touch, yuko Major Keys, na hao ni rots wa hapa ambao wanafanya kazi mara zote. Lakini hii studio haichagui producer. Producer wote tunaruhusu kuingia kwa sababu tunaamini mabadiliko ya muziki na sounds inahitaji uingize watu, fanye input na output za production za watu tofauti tofauti. Kwa hapa wanaweza kaingia Liza, anaweza kaingia Abba, anaweza kaingia 2D, anaweza kaingia D Classic, anaweza kaingia Mocco Genius. Na wao wote washaingia hapa na wanapajua. Wanaijua hii meza tunavyosema High Table Sound. Hii ndio studio pekee ambayo accommodate production, haichagui producers. Hata ukituletea file tufanye hapa tukakupa ufanye finishing mwenyewe, pia sisi we don't care na we are okay.
Okay.
Yes.
And I had a story about you, Barnaba, kipindi unatoka ile kwamba Ruge, marehemu Ruge alikuandalia replacement ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz kuja kukureplace. Hii ina ukweli gani?
Sidhani watu tu maneno wanazungumza. Kipindi mimi natoka nadhani hata mimi nadhani nimekuwa wa kwanza before Nasib. Mimi nimekuwa wa kwanza before Nasib na siamini hivyo kwa kila mtu anazungumzaga maneno yake.
Nasikia ulimzingua Ruge ndio maana akakutafutia Nasib.
Hapana, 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 hata siku moja. Mimi na mzee wangu, si unaona mzee wangu yuko kwenye picha pale juu. Mimi na mzee wangu tumekaa vizuri sana. Na ukifuatia vizuri mimi ndo mtoto pekee wa Ruge ambaye Ruge alikuwa anapenda watoto wake wote THT, lakini mimi ni moja vipenzi vyake marehemu katika swala la production. Ruge alikuwa anapenda muziki sana. Na ukitaka umfurahishe Ruge na uko kumwenzi Ruge ni kumfanyia muziki mzuri. Kwa hiyo mimi ugomvi wangu na Ruge ulikuwa ni kwa nini Barnaba saa nyingine unafanya production ambayo mimi sitaki. Mimi nataka hivi, Ruge anataka hivi, nataka kukimbia, Ruge anafanya muziki fulani. Kwa hiyo lakini yote ni kwenye kujenga. Mimi na Ruge hatujagombana. Babangu kipenzi, Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi. Hata hapa unanioji, hii ofisi tunaongea ina over zaidi ya miaka 8 au 9 inaenda. Lakini nitakwambia kitu kimoja unaweza usiamini. Ofisi hii ulipokaa, siku nafungua, marehemu Ruge ndo alikata utepe na alinipa picha ile.
Wow.
Yaani alikata utepe hapo mlangoni yeye, na kwenye kiti hiki alikaa yeye, mtu wa kwanza tunafungua miaka 9 iliyopita.
Miaka 9 iliyopita.
Na yeye ndo aliniletea ile picha kwenye gari yake, benzi yake, akiwa na dereva yake mmoja anaitwa Mwidini. Wakaniletea, bwana, kuzawadia hii picha utaiweka hapa kama sehemu ya kumbukumbu. Kwa sababu yeye na kompyuta yangu ya kwanza hapa ofisini, yeye ndo alininunulia, alimtuma mdogo wake anaitwa Mbak. Ndo alininunulia, bwana, tutakupa, tutakukata hela taratibu, akanikopea.
Oh.
Kwa nilianza kufanya production nikiwa na kompyuta yake ya kwanza kununulia, kwa sababu alikuwa anajua napenda. Na kwa nini Ruge aliniforce nifungue ofisi? Kwa sababu alikuwa anapenda Barnaba, anapenda kukaa sana studio. Mimi nilikuwa napenda kurekodi, kwa hiyo nilikuwa naweka jam. Mimi nikiingia studio nataka kukaa mimi tu. Ruge akaanza kuona nitagombana na watu, akaniambia Barnaba, kwa nini usifungue studio? Nifungue studio nitakusaidia kununulia mashine ya wale. Kwa hiyo as you can see mimi na Ruge namna gani bond yetu ni kubwa. Ndio maana hii ofisi mpaka inakuwa achievement, ma productions mpaka kutoka kwenye business name, sasa hivi ni kampuni LTD, High Table Sound Entertainment Company. Picha zote zinaweza kama mama hapa, lakini sio picha ya Ruge.
Haitoki pale.
Huwa haitoki. Watu wanaojua production hiyo picha wanaijua over 9 years back. Kwa hiyo as you can see ni mimi na mzee, lakini pia kila mtu kwenye riziki ana mvutio wake. Nadhani Barnaba alikuwa Barnaba, Nasib Nasib. Yeah.
Hiyo story nilisema lazima nikuulize.
Ni vizuri umepata majibu yake.
Maana nilisikia pia kulikuwa kuna ilikuwa remix ambayo Diamond aliingiza sauti kutoka, alikuwa na msanii wa nje ambayo remix hiyo ulikuwa unatakiwa kufanya wewe.
Hapana, mimi sijawahi kufanya remix ambayo Diamond amefanya, mimi nimefanya.
Kipindi hicho sasa.
Hapana, mimi nachokumbuka Diamond ana wimbo wake mmoja ambao amefanya pale production fanyika TH, ni ule wimbo wa collab wa Diamond na Davido.
Yeah.
Yes, kwa hiyo na ile ilikuwa ni ya Diamond na Davido.
Kumbe.
Yes, people that make a lot of noise out there because they don't know what's going on. Watu wanaruhusiwa kusema. So hivi binadamu vyao vinywa na kinywa ni kila cha mtu anaruhusiwa, lakini Diamond amepambana spidi zake na nguvu zake. Barnaba amepita njia yake na njia yake. Na we thank God for everything what we have, kwa sababu mwisho wa siku tunaendelea kuwa kwenye bondi moja, tunasapotiana, tunasukumana. That's very good moment. Kwa hiyo mimi sijawahi kupata collab ambayo ikagombania, na collab zangu mimi nadhani collab zangu kubwa ikiwemo na ya kwake mwenyewe mimi na Diamond, hiyo ni collab yangu kubwa. Yes.
Hivi tabia yako mbaya ni ipi ambayo wewe kwako unaikubali lakini wenzako kule wanaona hii ni mbaya lakini wewe unaona uko sawa?
Tabia yangu mbaya sio mtu wa kusema ukweli kama siwezi jambo.
Oh.
Ukiniomba hata milioni leo, sina mfukoni, lakini kukwambia sina, naona najisikia vibaya. Nitakujibu tu saa 2 ni cheki. Tabia yangu mbaya, siwezi kukataa vitu ambao kwa nyuma ina sound kama uongo. Unaweza ukaniambia bana na shida 300,000 ndugu yangu hapo, ndugu yangu, bwana kakangu nipe dakika kadhaa nakupigia sasa hivi. Kwambia bwana sina neno, sina, najisikia vibaya mtu akiniomba kitu siwezi kumsaidia.
Okay.
Natamani niwe nacho muda wote nimsaidie mtu. Kwa sababu roho yangu ni
Kwa kukupigia inakuwaje? Sababu nyingine na nyingine.
nitakupa sababu nyingine na nyingine, yani nitakupa sababu hata kama ni ya uongo, lakini kukata makali usijisikie vibaya. Napenda kumfanya mtu ajisikie bado yuko na mimi.
Kwa tabia mbaya Barnaba ni uongo. I can say that.
Sio uongo, hapendi kukataa vitu.
Hiyo tunahitaji.
Hapendi kunyong'onyesha watu.
Okay. Anything ambacho unatamani kumaliza nacho?
Shout out to team zima SMG na Clouds FM. Shout out to team zima SMG na Clouds TV. Clouds ni nyumbani. Yani wananijua hichi kipaza kikija hapa nyumbani. Kwa hiyo shout out to everybody ambaye ana support pale. Lakini pia shout out to every presenter, every single DJs, kila mtu yule alikuwa pale anaendelea kusupport his hard work na hizi harakati. Let's push music to the world. To push kwa harakati zetu kwenda kidunia, lakini mengineo waendelee kusupport muziki mzuri kutoka kwa Barnaba tu. Sina mambo mengi. Mengine kila mtu anaishi to support.